Tumeitoa kwa wadau wetu wote wa taasisi ya Ansari katika mikoa yote ya hapa nchini pamoja na nchi jirani ya Kenya, ambapo taasisi hii ina vituo mbalimbali au marakizi za da'wa ambazo kazi yake kama vile tunavyoeleza ni kuwaelimisha Waislamu na hasa vijana kwa ujumla dini yao. Kwa hiyo leo ni siku adhim kwa sababu ni moja katika siku ambayo tumekubaliana tukutane kutekeleza ile ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukalifisha nayo katika Qur'ani. Ibada hiyo ni jambo la shura, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifia waumini kwamba mambo yao yote wanayoyafanya wanayafanya kwa kushauriana. Anawasifia masahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au waumini kwa ujumla, anasema wa amruhum shura bainahum, jambo lao lote ni kushauriana. Hakika hakuna kitabu ambacho kimezungumza kutoka mbinguni juu ya umuhimu wa shura kama vile Qur'ani tukufu pamoja na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yeye naye kama kiongozi wa umma ametakiwa naye pia atekeleze ibada hii pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia mtume wetu Muhammad kiongozi wa umma, washawiruhum fil amri, na watake ushauri juu ya jambo. Wanachuoni katika kuzielezea aya hizi wanasema kiongozi ni lazima kwake yeye pindi akitekeleza uongozi wake, maelekezo yake, maadamu maelekezo hayo si ya kutoka moja kwa moja kwa mbinguni kama ni wahi, basi asifanye jambo isipokuwa awashauri waumini. Na hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitekeleza mpaka kwenye mambo yake ya nyumbani. Siku akiwa na hamu ya kupeleka chakula kwa wakeze, basi huwashauri masahaba, mwaonaje leo nipeleke nini? Kuonyesha namna gani ilikuwa ni sehemu ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya mambo yake yote kuwashauri waumini ili kupata jambo ambalo ni la sawabu, lililokuwa sahihi zaidi. Ama kwa yale ambayo yamekuja ni maagizo kutoka kwa Allah, aya za Mwenyezi Mungu, hizo hazina ushauri katika Uislamu. Amri zilizokuja za swala mfano, au amri za funga, hija na nyinginezo, zaka, ni jambo halina ushauri, ni utekelezaji tu. Au mfano mambo ya hudud, adhabu za kisheria. Mola aliposema kwamba tumkate mwizi mkono, wasariku wasarika faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba, mwizi mwanamume akiiba, mwizi mwanamke akiiba, basi ikateni mikono yao, na hayo ndiyo malipo yale walioyachuma. Hilo halina shura kwamba mwaonaje badala ya kumkata mkono tumkate mguu au tumfunge jela miezi 6 au hilo hakuna, limeshakatwa. Lakini katika Uislamu tumepewa majali, nafasi sisi Waislamu kama binadamu, kuna majambo ambayo tumeachiwa uhuru katika namna ya kwamba tushauriane kwa sharti yasiende kinyume na yale maelekezo mama aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyomo ndani ya Qur'ani na sunna zake. Ndugu zangu, nimesema tu katika ibada kwa sababu tunatekeleza ibada hii. Baadhi ya wanachuoni wanasema ni nguzo ya sita kwa umuhimu wake. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wakikaa pamoja, kwa kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au wanadamu kwa ujumla, anasema wanahitajiana wanadamu, huyu anamhitaji huyu, huyu anamhitaji huyu. Kama tunavyoishi hivi sasa, mwanadamu huwezi kujitosheleza kwa kila kitu. Ndio maana twaenda madukani, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavyo Ambavyo kuna na vingine ambavyo hatuna. Kwa hiyo twenda kwa wenzetu. Wewe weza ukawa ni mkulima, una chakula cha kutosha, lakini huna sukari, huna mafuta. Kwa hiyo unakwenda kwa mwenzio kutekeleza haja yako. Ndio kukawa kuna nidhamu kwa sheria ya Kiislamu inaitwa nidhamu ya biashara, al-bay' wa shara. Kwa hiyo hivyo hivyo miamala yetu kwa ujumla ni lazima iwe ni mabadilishano. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema mahala penye mkusanyiko, penye ijtimaa, ni lazima kuwe na uongozi, wa illa maisha yatakuwa ni tabu, fujo, vurugu na vita na mauti. Kama ikiwa watu hawatokubaliana kuwa na nidhamu au kanuni ambazo zitakuwa ni marejeo, pindipo wakizozana wanarejea kanuni ile. Na ukweli kanuni ya Waislamu ni Qur'an na Sunna ya Mtume ambayo ni maelezo ya Qur'an. Ndio pale Allah aliposema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatujua sisi viumbe kwamba hatuwezi kukaa bila kuzozana? Bali hili tunaliona majumbani. Ni nani katika Muislamu ameoa mwanamke hawajazozana? Haiwezekani, mustahil kwamba mwanamke umemwoa leo mkae hammepatana miaka nenda miaka rudi mpaka muingia makaburini, ni jambo alipo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea marejeo. Pindipi mkizozana, basi rejeeni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Na kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni kuangalia Qur'an nasema nini, au kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu gani. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko katika kutekeleza hii ibada leo. Leo kuna ndugu zetu ambao wamekuja kama wawakilishi wa Waislamu waliokuweko kwaliko maeneo mbalimbali, kwa mujibu wa kanuni zetu, kila eneo ambalo tunaita ni jimbo ambalo ni utawala wa matawi ya taasisi yasiyopungua matano, wanawakilisha watu watano. Tunaita mudiri wa markaz wa hilo jimbo pamoja na katibu wake, pamoja na mweka hazina, pamoja na wajumbe wawili kutoka matawi tofauti katika jimbo lile. Kwa hiyo hawa ndio wametarajiwa sasa, wameanza kuingia hawa ndugu zangu. Nachowaambia hawa wageni wetu, tunawakaribisheni kwa mikono miwili katika mji wenu wa pili wa Waislamu, mji wa Tanga, mji ambao ni wa amani, mji ambao mkisikia kisiwa cha amani ni hapa ndugu zangu, kwa sababu nyinyi mnakotoka huko yawezekana mna amani, lakini umaarufu wa Tanga ni mji wa amani. Haina maana ya kwamba hakuna maovu yanayofanyika, hakuna makosa. Tukisema eti tuna amani ya 100% si kweli, kwa sababu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jamii iliyokuwepo kulikuwa na watu wavurugaji wa amani. Ndio zikaja sheria sasa zinazooana na matukio yaliyotokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palikuwa na walevi, palikuwa na wazinifu, kulikuwa na majambazi, kunakuwa na watu wauaji. Yote yalikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunarejea kwa yale ambayo sasa leo, ndugu zangu, kikao cha leo mtaelezewa taratibu kamili na naibu mudir, lakini leo ndio siku tunaita ya ufunguzi, ambapo kikao kitaanza mara baada ya swala ya alasiri. Tutawakaribisheni tena wageni wetu mliokuja, wageni waalikwa, pindipo tukianza kikao cha leo saa hizi. Halafu kuna kikao kingine ambacho huwa hakifanyiki kila mwaka. Ndani ya kikao hiki kuna kikao kinaitwa cha uchaguzi. Ila tu tumejitahidi walillahi alhamdu, katika jitihada zetu tumeweka mfumo unaolingana na mfumo wa wema waliotangulia wa kuchaguana. Hakuna mtu mmoja ambaye anapatikana kuwa ni kiongozi katika taasisi hii kwa yeye kusimama na kujisifu, mimi hivi, mimi hivi, naomba kura zenu. Hakuna hicho. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tatlubul imara, Msiutake au usiutake uongozi, fa inna khizyun wa nadama yaum alqiyama, kwani ni fedheha na majuto siku ya Kiyama. Kuonyesha katika Uislamu, Waislamu walichaguana vipi. Mfano mzuri ni wakati wa kuondoka kwa Bwana Mtume, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nabii alichaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, baada ya kuondoka hapo ulipatikana vipi uongozi? Kwa njia ya shura. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walitekeleza lile alilotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amruhum shura bainahum. Kwa hiyo masahaba vipi walimchagua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu? Kwa njia ya shura. Walijikusanya wale ambao walikuwa wanaitwa ulil azmi, ulil amri. Unaona, watu ambao wana sifa maalum ya akili pamoja na uwezo na ufahamu, walijikusanya wakashauriana ni nani leo awe ni kiongozi wetu wa dola ya Kiislamu baada ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kufa. Kwa nini? Walielewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa kwake hakuchagua mtu mmoja kuwa ni kiongozi kisa eti ni katika damu yake. Kwa nini? Kwa sababu alijua sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya wahi kwamba huu umma unahitaji mtu mwenye sifa ya uongozi. Kwa hiyo hakupenda kwa mujibu wa mafunzo uwe ni utawala wa kurithiana, kwamba kiongozi akiondoka amrithisha mwanaye, huyo naye mjukuu, hivyo hivyo. Uislamu haukupendelea mfumo huo, na sisi alhamdulillah tunafanya hivyo, kwamba wanajikusanya watu walioaminika, waliokubalika, wanakaa wakaangalia ni nani awe kiongozi wetu, ni nani awe mtunza fedha zetu, ni nani awe nani mkuu mudiri wa jimbo fulani, wa idara fulani, idara fulani, idara fulani, mpaka mwisho watu wanakubaliana kwa pamoja, wanamchagua huyo ndio kiongozi, anakaa kwa muda wa miaka 4. Halafu tena wanakuja kurenew tena. Kuna watu walikuwa wakisema nyinyi mbona hamfanyi kama vile walivyochaguliwa makhalifa? Khalifa hakuacha uongozi mpaka alipokufa. Sasa nyinyi mbona mwachaguana chaguana? Jawabu jepesi, kwani Abubakari kutawala mpaka kufa kwake, mtu ambaye amepata tazkia kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ametugarantia sisi Waislamu kwamba hawa ni watu wa peponi. Kweli mtu huyo ataambiwa eti kila mwaka tu renew bai'a kwamba huyu huyu? Lakini je, wewe kiongozi wa leo ni nani ambaye amekujulisha kwamba wewe umepata tazkia kutoka mbinguni? Kwa hiyo tumesema iko haja ya kuweka muda wa kiongozi, na hili wanachuoni wanasema jambo la shura limeachwa wazi. Waislamu wajitahidi kuweka mfumo usiokhalifu ule mfumo ambao wamefundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni neno la jumla, taratibu zile mnizipanga vile mnavyoona, maadamu hazipingi Qur'an na Sunna, basi mtekeleze hizo. Kwa hiyo tumefanya hivyo na alhamdulillah tunakwenda vizuri. Kwa hiyo hii hoja ya kwamba mbona hamchaguani mkaishi mpaka kufa, leo mimi nimechaguliwa kiongozi, la samaha Allah, mwanadamu Mwenyezi Mungu humbadilisha moyo, mqallibul qulub. Haya mara mwasikia na mimi nami niko kwenye maandamano ya Ashura, Karbala ya Karbala ya Karbala. Ay, Sheikh Answari yule bado tu mtaniacha, mwasema manake kanuni imesema mpaka afe, si nyote nawaingiza ushia nyinyi. Kwa hiyo iko haja wanachuoni katika jitihada zao kwamba inawezekana kuweka mfumo huu na wala hauna tatizo lolote katika mafunzo aliyotuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa maneno haya watu watatamani kuingia kwenye mkutano, lakini twasema kuna wawakilishi wenu watawapa habari, kwa sababu hata haya manidhamu ya kisasa wanasema si watu wote watashauriwa Katika nchi eti kuwe na bunge la washirikisha watu wote, hili ni jambo shubu mustahili. Kwa hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi kwamba kuna haja nyinyi nendeni mkachague kiongozi wenu, na nyinyi nendeni katika baadhi ya maariki au ghazawati alizofanya Bwana Mtume kuonyesha ni kwamba linafaa. Baadhi ya watu nendeni mkamchague kiongozi wenu, na nyinyi nendeni. Haikuwa watu wote jamani chagueni. Kwa hiyo swala la kuchagua uwakilishi lipo. Ndio utakuta kisiasa huku bara wale wawakilishi waitwa baraza la bunge, lakini ukienda visiwani kule wanaitwa moja kwa moja wawakilishi. Wanawakilisha nini? Maanake wanawakilisha wananchi. Sasa sisi twawakilishwa na wawakilishi wa sunna. Kwa nini katika taasisi za sunna? Kwa hiyo haturuhusu kila mtu aingia. Kwa nini? Kwa sababu tuna nidhamu tunaita ya wanachama. Mtu hawezi kujikusanya kwenye mkusanyiko wetu ambao una malengo maalum ya kufuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wenu kuangia. Hatuwezi kufungua mlango wa wazi. Kwa nini? Waislamu hivi sasa wamegawanyika makundi karibu 73. Kuna watu ambao wameshabashiriwa moto katika makundi hayo. Ni kundi moja tu ndio ambalo Bwana Mtume anasema hilo litaokoka, lakini yote kayatabiria yataingia wapi? Motoni. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujikusanya na watu ambao tunaona tuko katika njia sawa na watu ambao hawako katika njia sawa. Kwa hiyo ndani ya fomu ile ukisoma kuna masharti ya kuwa pamoja nasi. La kwanza, tafuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliokutangulia. Anatakiwa afahamu Qur'an na Sunna, hiyo ni fomu. Masharti mengine mengi, nitahakikisha maisha yangu yote ninaishi katika sunna ya Mtume kwa upande wa maadili, mavazi. Tena mavazi yametajwa kwa wanaume awe asiburute kanzu yake au suruali yake, mwanamke avae hijabu full nikabu, asifanye mambo ya uzushi katika dini. Mwisho wajaza jina lako pamoja na saini, nimekubali. Sasa ukikubali, kuna haki na wajibu ambao unatakiwa utekeleze. Moja ya wajibu ni kwamba wewe mbali na kutekeleza sunna, lakini ufanye ibada ya kimali. Dini hii haiwezi kwenda illa bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hiyo katika kutekeleza, wewe unachukua ahadi, nitatoa mali yangu kwa ajili ya kuitumikia hii dini kila mwezi shilingi 1000 fi sabilillah. Nawapa mkusanyiko huu wasaidie maendeleo ya Waislamu katika nyanja zake zote. Leo kuna vijana wanasema haya ni mambo ya bidaa, Mtume hakufanya hivi. Twawajibu kwa ufupi tu. Leo kuna mashule, kuna madrasa, kuna ibtidaia, kuna mutawasitwa, kuna thanawi. Mtume alifanya lini mambo haya? Lakini mara nyingi yanakuja maneno haya kwa kutuonea gele, kwa kuona kwamba watu hawa mbona wapiga hatua, na wao wana chuki binafsi juu ya baadhi yetu, wana chuki juu ya maendeleo yetu, wana hasada juu ya maendeleo yetu, wazagaza maneno, wale wajifanya watu wa sunna, bidaa, Mtume kafanya nini michango na nini? Jamani, Mtume hajachangisha? Kachangisha mara ngapi misikitini? Leo kuna njia za kisasa za kuchangisha. Mimi niko Dar es Salaam, nataka kutoa mchango wangu na utuma kwa njia ya simu umefika. Tangu jana tumetangaza juu ya kuwakumbusha wanachama wetu kutoa michango. Michango inamiminika kwenye simu hivi sasa, na kila mtu anadhihirisha jina lake, ni mwanachama wa tawi gani katika nchi hii, yanarekodiwa. Na wallahi kama watu wataitikia wito huu, hatuwezi kuwaombaomba sisi kuwangojea Waarabu watuletee mali, bali hata na matajiri wa nchi hii. Tulifanya mahesabu na wenzangu jana, lau haya mavyama ya kisiasa haya kwa kawaida yana wanachama wengi, hicho chama tawala ambacho kina wanachama karibu milioni 5. Sisi jumuiya yetu lau kama ingelikuwa na wanachama nchi nzima 500,000 tu, 500,000 tu, Ikawa kila mmoja wetu anachangia shilingi 1000 kwa mwezi. Vijana mnaojua mahesabu haraka haraka, kwa mwezi tungekusanya shilingi ngapi? Hakuna mtu.